Pia ni member of Freemason.
Kwa mtazamaji, faida yake kufahamu tu kwamba mchungaji nani maarufu, pokuwa sisi
Kwa majina naitwa Pastor Emmanuel. Ni na kanisa langu. Pia vile vile kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ni Freemason.
tuzungumzie kwa uchache kabla hatujachimbua. Ulijiunga vipi na chama cha Freemason? Watu wengi watajiuliza ilikuwaje organization, yani kuungana sehemu mbili, kuungama, kwa sababu tunavyosemekana au inavyosemekana kwamba ni imani mbili tofauti, na tutakwenda utuambie utofauti wake uko wapi, lakini wewe ulifahamu vipi hiki chama, lakini vile vile kutubu katika dini iwe.
Chama kwanza naweza nikasema kwa upande mwingine mambo ya chama ni kwenye society yetu huku Freemason ni imani pia na kwenye kanisa naweza kusema kanisani pia ni imani tofauti. Kwa hiyo ni imani mbili ambazo zinategemeana, nasema kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine ni imani za kawaida, yani mtu anaabudu kama kanisani pia anakwenda kwenye temple, I mean, kuabudu pia.
Unaweza ukatuambia kidogo wewe kuifahamu kutubu na kufungua kanisa, mawazo yalikuja vipi?
Ni mawazo marefu. Kufungua kanisa ni mawazo yalikuwa muda mrefu sana. Kwa sababu naweza nilianza kuhubiri mtaani. Nilianza kuhubiri mtaani kwa muda mrefu. Wakati mwingine nilikuwa nakosa hata nauli kusafiri, maana nilikuwa natoka umbali mrefu. Leo nahubiri hapa, kesho naenda kuhubiri sehemu nyingine. Lakini namshukuru Mungu niliabudu, nilianza kuhubiri mtaani. Mwisho wa siku nikaja nikafungua kanisa. Lakini kabla sijafungua kanisa, naweza nikasema nilianza na waumini wachache kwanza. Nilianza na waumini wa kama saba hivi, walifika kama saba ndio nilianza nao. Mwisho wa siku kama mnavyokuona, nina mafanikio makubwa kwenye kanisa langu na waumini wengi. Sasa ni kama nasimamia makanisa. Ndio kama hivyo nilivyoeleza.
Kufungua kanisa au ulikuwa una utubu na watu saba sehemu gani katika mafanikio?
Kama nilivyo, baada ya hapo ndio nikaja nikakutana na, naweza nikasema ni rafiki yangu, ni best friend ambaye alinihamasisha namna ya kujoin katika hii society, I mean Freemason. Lakini nilikuwa napinga kutokana na sikuwa tayari kwamba kwa wakati ule sikuwa mwanachama. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu mpaka baadaye nakuja kuamini kwamba kumbe huku ni dini kama dini zingine. Kwa hiyo ilinipelekea kuingia, of course naweza nikasema.
Ilikuwa mpaka wewe ukaamini, na alikushawishi vipi na wakati tayari ulikuwa katika imani ambayo wewe unaiamini na upo katika sehemu moja, imani moja?
Nikasema mara ya kwanza ilikuwa ni tabu sana, manake nilikuwa nazurura sehemu yani umbali mrefu, alafu nakosa hata shilingi 100, yani hadi nauli nakosa kutokana na nilikuwa naipenda kazi ya kuhubiri. Kwa hiyo jamaa alinifuata akaniambia, bwana, unaweza hiyo kazi ya kuwa ya upasta ni nzuri, lakini ni nzuri zaidi ukiwa umeingia kwenye society yetu huku, ndio itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu utapata nguvu tofauti tofauti, pia vile vile utatajirika, kwa sababu kipindi kile wakati nahubiri nilikuwa nakosa pesa, nilikuwa natumia nguvu kubwa, lakini nilikuwa nakosa pesa. Lakini mwisho wa siku baada ya kunikamata mkono, jamaa alinipa pete. Alivyonipa pete akasema ni majaribio, nifanye kama majaribio tu, kama itanipa impact nzuri basi itanipelekea mimi kuamini zaidi. Kwa hiyo baada ya kupewa ile pete niliona mafanikio, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kupata waumini wengi, nikapata waumini wengi. Nilikuwa sina uwezo wa kukutana na baadhi ya wakubwa wa nchi, so ile pete ilinifanya mimi nikakutana na baadhi ya wakubwa wa nchi kama ulivyokwisha kuona kwenye picha zangu. Nimekutana na mheshimiwa waziri mstaafu Mheshimiwa Pinda. Tunafanya mazungumzo tofauti tofauti, tunafanya biashara tofauti tofauti, mambo mengine yanazidi kwenda.
Kwa maana ulivyopewa pete ndipo tayari au namna nyingine ambayo uliweza kuingia kwenye.
Na baada ya kupewa ile pete nilihamasika sasa mwenyewe binafsi sasa, kumbe huku kuna mafanikio mengi. Nilijiunga Nilijiunga, nilifuata procedure pale, nilielezwa procedure namna ya kujiunga, basi nikawa nimezifuata zile procedure na taratibu ambazo zimewekwa na society, basi nikabahatika kuwa mwanachama. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea ni mwanachama, piwa ambaye nina vigezo pia vile vile nina cheo katika tempo letu.
Utofauti ambao ulianza kuupata umezungumzia, lakini hujatuambia namna ambavyo uliweza ku maintain same. Mtazamaji au watu wengi wanaamini kwamba tunayemwabudu Mungu makanisani ni Mungu aliye juu, lakini wengi wanaamini kwamba wanayemwabudu Freemason ni Lucifer, amini inamaanisha shetani. Ulipokeaje hilo swala kutumikia miungu wawili wakati Bible inazungumza huwezi ukahutubia au ukanani miungu?
Kwanza ilikuwa ni vigumu, lakini baada ya muda kidogo nikawa kwa sababu naweza nikasema kwa upande mwingine tunamwona Diamond. Diamond ni mwanachama, alafu pia vile vile ni anaenda msikitini. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo vinategemea, naweza nikasema kwamba mtu anaweza kama mwanachama, kwa sababu huko ni imani tofauti, ni imani mbili tofauti, lakini kuna uhusiano mkubwa sana. Naweza kusema kuna uhusiano mkubwa sana. Unaweza kuona mapasta wengi sana, wewe ukifuatia mapasta wengi sana tunao, lakini pia ni wanachama na wana vyeo vikubwa katika hekalu letu, naweza nikasema hivyo.
Hii imekuwa sasa wazi kwamba baadhi ya viongozi wakubwa wa dini nao wamejiunga na hiki chama.
Ni viongozi wa dini tunao wengi sana. Nje ya viongozi wa dini tunao watu wakubwa serikalini ambao tunao katika society yetu, naweza nikasema. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe shaka tu kwamba njia, mimi nafanya kazi mbili, kwamba na ubili ili watu waache dhambi, wakati mwingine nawaonyesha waumini wangu au nawaonyesha pengine hawa jamii kwa ujumla kwamba njia ya mafanikio ni hiyo. Kusiwezi mimi nikawadanganya, hili jambo lipo wazi na linafahamika kwa upande mwingine. Kwa hiyo watu wakae waelewe hivyo, maana limekuwa likijificha kwa muda mrefu sana, kila mtu anaogopa, mara sijui nini, mara huku kuna ni size lipo wide, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo napenda niwatoe watu hofu na mashaka kwamba hili jambo lipo wazi, wengine wanakuwa na ficha, lakini ni wazi kwamba ni hivyo, kwamba ni wengi wachungaji, ni wengi viongozi wa serikali tunao huku, pia vile vile ni wana vyeo vyao, wengine ni wachungaji. Kwa hiyo ni wazi lipo hivyo.
Kidogo nje ya mada ambayo huwa yametabiriwa katika vitabu vya dini, hasa vipengele ambavyo inasemekana ni ufunuo katika mambo ambayo yajao au makadirio ya siku za mwisho. Wamezungumza watu kwanza watapenda pesa. Hii ni dhahiri kwamba sasa hivi kwenye nyakati za mwisho watu zama za kupenda pesa.
Sasa hizi tuko nyakati za mwisho, ni nyakati za kupenda pesa.